Palikuwa pana mzee mmoja wa Kinyantuzu. Niko mwisho wa somo. Actually theology nimeshamaliza hapa, naenda tu kuhitimisha. Mzee huyu wa Kinyantuzu alikuwa mkorofi. Alikuwa ameshaoa wake watatu na kuwaacha wote. Samahani Wanyantuzu mlioko humu ndani, lakini mzee huyu kila yule mwanamke aliyemuoa alizaa naye mtoto mmoja wa kiume. Na wakimaliza kuzaa mwaka wa kwanza wa pili kafukuza wa... So ni mzee mkorofi, mji mzima unamjua kama mtu mkorofi. Akiwa amekaa bila mke kwa miaka 4 akaamua kwenda kuoa. Nyie mnapotaka kwenda kuchumbia unaenda na mshenga. Yule mzee yeye ndio muoaji, yeye ndio mshenga. Kuzidishia ni mkorofi. Akaenda kwenye mji, akawaambia ule mji, jamani mimi nataka nizaliwe hapa. Kulikuwa kuna kabinti ka Kinyantuzu kembamba, karefu, keupe na meno yake ya kuungua hivi kama biskuti. Miaka 26. Mzee wa miaka 48, taka nizaliwe hapa. Wazazi waliposikia wakastuka. Mzee mkorofi aoe kwetu. Wakaambia basi sawa, tutajadili kama familia, tutakupa mrejesho. Naye ne baba, naye ne mzee yule akaenda. Tajiri wa ng'ombe. Wazee wakakaa, wazazi, baba wa ule mji, mama wa mji akasema, baba, najua unapenda ng'ombe lakini mwanangu haolewi na huyo mzee. Hakuna. Yaya gete. Hamna. Nimekataa. Binti akaja. Binti alipokuja kwa mbali anarudi jioni kutoka shambani. Mama ameshamkimbilia. Mwanangu, unajua wamama wanakaa haraka kakihede msede. Kuna kiherehere na kihede msede. Kihede msede ni kiherehere kilichopitiliza mara ngapi? Mara mbili. Ila sio wanawake wa Kimara, mimi nasonta Bunju huko. Sio nyie. Nyie hapa wote ni waheshimiwa. Sasa mama akamwahi binti. Akamfikia. Eti mwanangu, mzee nani nani anataka akuoe. Binti akaweka jembe chini. Akasema asante Mungu. Ai! Mama alimkata binti kofi, pasta. Hey, umechanganyikiwa wewe. Mama unanipigia nini? Huyo mzee mkorofi hivyo. Wewe mtoto unanitakia mimi nini tumbo langu la uchungu hili mimi? Binti akamwambia mama, nimemuomba Mungu sana na Mungu amejibu nini? Maombi. Ngoja nifupishe maana nimeona mna njaa. Basi baadaye mzee akakaa na mama wakajadili. Mzee akasema kama binti ametaka kwa ujasiri, ugomvi ni wa nini basi? Sisi tupige mahari. Mzee yule akaja akaambiwa ng'ombe 30 za miguu. Mzee akamimina ng'ombe bila kubisha, ng'ombe 30 akamwaga. Hakuna harusi wala tarumbeta. Mzee kaja na baiskeli peke yake. Nyie mpaka ng'ombe mchinje, shela mvae nyeusi nyeupe, piko kidogo wanja. Mzee hana hilo, kabeba mke wake kwenye baiskeli wapi? Kafika kaa pale nyumbani. Kesho yake asubuhi baraza la nyumba. Nyie si mna baraza la kanisa, mzee ana baraza la nyumba, the council of the house. Baraza la nyumba likakaa. Mama huyu mpya na watoto wake wanne wamekaa hapo chini. Alafu huku mbele kakaa mzee peke yake. Mzee akaanza tangazo la kwanza. Huyu ni mama yenu mdogo. Watoto wakageuka wakamwangalia wale vijana, wakamwonea huruma kibinadamu. Mzee akatangaza la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane. Mzee akasema hayo matangazo manane sio ya muhimu. Ila haya mawili, la tisa na la kumi. Mangapi jamani? Jamani mangapi? Shikeni sana ulicho nacho, matangazo mawili. Tangazo la tisa, nina shoka. Haiazimishwi hiyo shoka. Haitolewi mpaka ruhusa yangu mimi. Tangazo la 10. Kuna kuku. Hauruhusiwi kuchinja mpaka mimi nimeamuru. Tumeelewana ndio? Haya, sambaa. Kila mtu akafanya namna gani? Akasema. Najua mmeona ya kawaida lakini subirieni kisa kiende mbele. Wakasambaa kila mtu na kazi yake. Siku zimeenda zimeenda, majaribu huwa yako mlangoni siku zote pastor. Baada ya kama siku 5 wale watoto wameshamwambia yule mama hautadumu kwenye hii nyumba, wanaondoka hapa. Yaani wewe ukikaa sana miezi 3, kale kama mama kanawaambia kale kabinti, mmeambiwa mniite mama mdogo, ila nawaambieni muda sio mrefu mtaniita mama. Kanganga likanajiamini, mtaniita mama. Haya, tutaona tutaona. Siku hizo mama mjane jirani akagonga hodi, akakaribishwa, akaingia, akaenda kwa kale kabinti kadogo tu miaka 26, mama miaka karibia 50, mjane. Kaambia, mwanangu, maisha haya ni magumu, shoka yangu ilikatika mpini.
Shoka ilikuwa tangazo namba ngapi? Nyie watu hamko sharp. Ilikuwa tangazo namba ngapi? Kumbe hamjasinzia. Very good, ngoja tuendelee kusikia. Yule mama kichwani akawaza, yule binti, nikoseshwe ujirani mwema kwa ajili ya shoka. Akamuita mtoto kijana, hey, nenda ukaniletee shoka. Yule kijana akamwambia mama, unataka kuvunja amri, vunja mwenyewe. Mama akaenda ndani, kaleta shoka akampa yule. Yule mama jirani akaenda kupasua kuni. Najua huku mnapikia gesi, ila wote mmetoka kwenye kuni, tusidanganyane. Papa kupiga namna hii, sijui anapiga limu 40, shoka mpini ukakatika vipande vingapi? Viwili. Jioni saa 11:30 yule mama akaileta shoka na mpini mpya. Akaweka. Ile mama akasema, si nikuweka tu mpini, hamna shida. Vijana wale wakaingia na ng'ombe, sisi wakamuona na ile shoka. He! Imekatika. Tulikwambia yule mzee ni mkorofi, umekwenda wewe, umevunja shoka. Si nimeweka mpini mpya? Akaambiwa sikia, huo mpini ameuandika jina, uangalie vizuri kweli, kuugeuze hivi. Una majina ya mzee. Yule binti akawaza, wale watoto wakamnyanyasa, umekwisha. Mama fulani alishafukuzwa kwa ajili ya shoka. Mama yangu mzazi mwenyewe shoka ilimfukuzisha. Mama yake na huyu alifukuzwa kwa ajili ya kuku. Yule mzee ni mjanja, tulijua hutakaa. Binti akasema, mtaniita mama, mimi nitakaa. Hawa nao vijana wakati kanajiamini nini? Basi binti akachukua ile shoka akaenda kuweka. Na waelezeni the power of love. 12 binti akaita kijana, nenda kanishikie kuku. Amri ya ngapi? Nyie kumbe mmezubaa hivi. Amri ya ngapi hiyo? Mama amevunja ya ngapi? Ya 9. Anataka avunje na ya ngapi? Vijana wakamwambia vunja zote wewe, maana ukivunja moja umevunja ngapi? Zote. Mama akawaita, akachukua mahindi akaweka, kuku akaja akakamata jogoo. Ile jogoo yenyewe. Mama akachinja. Wale vijana wakakaa dirishani wanasubiria mama afukuzwe. Saa 2:30 usiku yule mzee akaja. Wazee wa korofi utawajua, miruzi kwanza, kuwataarifu nyumbani kwamba nafanya namna gani. Wakuja. Pigwa mbwa mbwa hapo, teki paka amekaa njiani, toka. Mzee akaingia. Vijana wakasogea dirishani. Binti yule kumbe kaenda ndani. Ni kisa cha kikubwa, sio nitakiweka kwenye lugha fiche fiche kidogo. Binti akavaa kanga moja. Yule mzee anakuja, yule binti akachomoka mbio kama mtu anayekimbiza mwizi. Akafika kwa ule mzee, kakamlukia mzee, akakadaka namna hii, kakamgonga busu la hapa la hapa la hapa la hapa. Mzee akawa kama sanamu la Nebukadneza. Hapa huku hapa. Mzee akabaki kama ni sanamu namna hii. Bas kalipomaliza mzee anapumua, pumzi zinatoka kama ana corona. Pia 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 pia. Kakaweka mgongo mzee, panda. Ngwanone ngwanone nakocha leo, mimi nakufa leo, panda. Mzee wakabeba mgongoni wakapeleka. Ingiza bafuni. Kabinti kale kameandaa magunzi ya mahindi, kumbe mzee ana ukurutu wa miaka 7 aogagi vizuri. Sugua mgongo na sabuni, sugua ukurutu unatoka uchafu na mauchafu. Wanamwagia na maji ya moto. Mzee aliimba nyimbo zote za Kisukuma namba 1 mpaka namba 300. Kale kabinti kakampeleka sebleni, futa vizuri, kakamwekea ugali na kuku yake. Haleluya. Love transfer, upendo ubadili. Mzee wakaanza kumpa tonge la ugali na firigisi. Nyewe wa mama eti mnaonja firigisi jikoni. Vipande vyote mnaonaga firigisi tu ndio muonje. Eh? Basi mzee akala, mzee akala, akaenjoy ugali wa mtama wa moto. Wakamaliza wakampeleka chumbani, wote watu wazima mmeelewa kilichoendelea. Sasa kesho yake asubuhi, tumekiachia hapo hicho kisa, tutakiendelea kesho.